Aliyekuwa mgombea urais Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma mwaka 2020, Hashim Rungwe ameshauri Rais Samia Suluhu Hassan aifanyie kazi sera yake ya kugawa chakula bure kwa wananchi. Rungwe ametaja maeneo muhimu ya utekelezwaji wa sera hiyo aliyoinadi wakati wa kampeni za uchaguzi huo ni shuleni na hospitalini. Ameshauri Rais Samia aandae mkakati utakaowezesha ajenda hiyo kutekelezwa ili kuwasaidia wanafunzi kukabiliana na njaa shuleni na wagonjwa wanaolazwa hospitali.
Hospitali wapewe chakula wagonjwa wanaolala bure. Bure jamani, jamaa, bure. Sio bure kwa maana ya kwamba kitatoka bure. Serikali ipange mpango wa kuwalisha wale watu hospitali na wanafunzi wapate mlo wa chakula. Sio wanang'ang'ania wazee wazee watafanya hivi. Wahakikishe wanafunzi wanakwenda shule wanakula chakula. Mbona shule zote za private wanakula? Shule ni bure, watoto wetu wale wapate chakula bure. Sawa? Watu wa hospitali wanakwenda hospitali wakilazwa watu wapate chakula bure. Sio kila mtu anayekwenda hospitali, wale watakaolazwa. Wagonjwa wote nchi nzima. Hapa Muhimbili palikuwa na jiko pale. Watu wote walikuwa wanapewa chakula. Sasa hivi kuna exceptions. Unachagua huku, unachagua huku. Ni kama vile habari ya shule. Watoto unachagua hawa unawapa, hawa wengine wape. Hapana, watu wote wapewe chakula, watu wote wapate elimu bure kwa mfuko wa serikali. Basi mimi kwa mfano kwa serikali yangu kwangu mimi Rungwe, Chama cha Ukombozi wa Umma, ngaje mtu huwa aongee kila kitu akakiweka wazi, lakini kama mimi hao madisi wangepata Land Rover na mawaziri. Si hali zetu ni mbaya, nchi yetu sisi si bado au tayari si bado. Sasa vipi mnajichagulia mavitu ya gharama kubwa kabisa? Ukienda hizi nchi zingine za jirani zote hawana vitu hivi na wametushinda uchumi. Sasa kwa nini mnafanya vitu hivi? Na wao wanatumia ile kama ndio nini attractor ya kuwavutia wabunge wao waone kwamba wamepata kitu cha zaidi. Mimi mbunge, kwa hiyo anapata VX ya namna gani, sijui kama ya Rungwe au ya nani, ya nini? Sisi tunataka kujenga nchi yetu na hawa ni watumishi tu wa serikali. Utakuwa mtumishi tu wa serikali, si ndio? Yeye ni mtumishi tu. Sasa kwa nini unawafanya wawe watu wa kustarehe? Kwani hii Land Rover hawafiki? Kwanza wako vijijini, sawa? Wako vijijini. Sasa unawapa magari haya ya nini? Ningeauza mimi, wale singewapa yale. Sio? Wako watu wengi tu hapa wanapewa vitu vya gharama, gharama kubwa sana, ili wawavutie. Sasa yale ni maisha ya kuvutiana, uwavutie kwa mali ya watu bwana. Vipi? Hii mali ya wananchi unavutia vipi watu wengine? Wape magari ya kawaida ya kwenda kazini na kurudi na kwenda kuangalia miradi yao, Ambayo gari hizo ukisitaingia maporini ni Land Rover, wape Land Rover, ziko siku hizi za air condition na kila kitu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.